Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Gabriel Jesus, mtoto ambaye aliweza kujilea mwenyewe, ama kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba mtoto ambaye aliweza kulelewa na mtaa, kwa sababu wazazi wake waliweza kumwamini na kumruhusu aweze kuondoka nyumbani akiwa hajatimiza hata miaka 7 aende mtaani kwa ajili ya kutafuta maisha. Akaweza kupambana kucheza kandanda, kupaka rangi sehemu mbalimbali ili aweze kupata fedha, na hatimaye akaja kuwa star mkubwa wa kusakata kandanda barani Ulaya. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ukiwa bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Gabriel Jesus, jina lake kamili anaitwa Gabriel Fernando de Jesus. Alizaliwa mnamo tarehe 3 April mwaka wa 1997 pale Sao Paulo nchini Brazil. Baba yake anafahamika kwa jina la Denis de Jesus na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Vera Lucia Jesus. Jesus alizaliwa akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne katika familia yao, akiwa na kaka wawili wakubwa, lakini pia akiwa na dada mmoja na yeye akiwa ndiyo mtoto wa mwisho. Jesus angali yuko mdogo, alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu kubwa kweli kweli na aliweza kupendwa na kila mtu, hasa wazazi wake waliweza kumpenda kweli kweli, mpaka mama yake akamruhusu Gabriel Jesus aweze kwenda kutafuta maisha akiwa na umri mdogo, kwa sababu anaamini tabia yake itakuja kuwa ni nguzo ya maisha yake. Hakika Jesus akiwa bado hajafikisha umri hata wa miaka 7 akaondoka nyumbani kwao moja kwa moja akaenda kuishi katika mitaa ambayo inajulikana kwa jina la Jardim pale Sao Paulo nchini Brazil. Jesus alipofika katika hiyo mitaa ilikuwa ikisifika sana kwa kusakata kandanda, kama ambavyo unafahamu ya kwamba Brazil kazi maarufu ama kazi mashuhuri ni kusakata kandanda. Hivyo Jesus akaingia katika timu mbalimbali za mitaa akaanza kusakata kandanda. Ikumbukwe tu wakati huo ana umri wa miaka 5 alikuwa akiweza kusakata kandanda katika mitaa hiyo, na kuna kipindi alikuwa akirudi nyumbani kwao, na kuna kipindi alikuwa akiweza kulala kwa marafiki zake. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kutafuta maisha akiwa bado ana umri mdogo. Kipindi hicho Jesus akisakata kandanda alikuwa akipenda sana kucheza nafasi ya kiungo, wala alikuwa hapendi kucheza nafasi ya mbele. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Jesus alionekana ni mtu ambaye anajua kufumania nyavu kweli kweli, hivyo ikalazimika aweze kuanza kucheza namba za mbele na kuachana na kuwa kiungo, hivyo akawa mshambuliaji badala ya kuwa kiungo. Kwa hivyo unapomtazama Gabriel Jesus, tambua kwamba ni miongoni mwa kiungo bora kweli kweli, kwa sababu ni namba ambayo alikuwa akicheza angali bado yuko mdogo. Jesus alipofikisha umri wa miaka 15 aliweza kupata meneja ambaye alimfanyia mpango, akaenda kucheza katika timu ambayo inafahamika kwa jina la Palmeiras ya pale nchini Brazil. Ilikuwa ni mwaka 2013, akacheza hapo mpaka mwaka 2015. Kutokana na kiwango chake kuwa kizuri kweli kweli, na mashabiki wa timu hiyo ya Palmeiras walimpenda Jesus, hivyo wakaanza kupiga kelele katika uongozi wa timu ya Palmeiras wampandishie daraja acheze katika timu ya Palmeiras ya wakubwa. Kufikia mwaka 2015, basi uongozi wa Palmeiras uliweza kuwajibu maombi yao mashabiki, wakampandisha Gabriel Jesus katika timu ya wakubwa. Alicheza katika timu ya wakubwa kuanzia mnamo mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 akiwa amecheza michezo 67 na akifunga mabao 21. Ndipo klabu ya Manchester City iliweza kumtolea macho na kumsaini mnamo mwaka 2017. Akacheza katika klabu ya Manchester City mpaka mnamo mwaka 2022 ambapo alicheza michezo 159 na kufanikiwa kuweza kufunga mabao 58. Akiwa na klabu ya Manchester City aliweza kushinda kombe la ligi kuu nchini Uingereza mara 4, lakini pia alishinda kombe la FA mara moja, Carabao mara moja. Tukihamia katika upande wa timu yake ya taifa ya Brazil, alianza kuchezea katika timu ya wakubwa mnamo mwaka 2016. Mafanikio makubwa ambayo aliyapata katika timu ya taifa ya Brazil ni kutoa kombe la Copa America, huku mnamo mwaka 2022 klabu ya Manchester City iliweza kumuuza Gabriel Jesus katika klabu ya Arsenal the Gunners, ambapo Arsenal ameonekana akiwa na kiwango bora kweli kweli na ni miongoni mwa wachezaji tegemezi katika klabu ya Arsenal the Gunners. Hiyo ndiyo historia fupi ya kijana ambaye amelelewa na mtaa, Gabriel Jesus. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.